Leo katika Milele Breakfast.
Ni muhimu tuweze kuyajadili, ni muhimu tuweze kuyafikiria, ni muhimu tuweze kusikiliza, tuweze kuyaona, tuweze kujifunza, ili tuweze kuishi maisha mazuri zaidi, na hata siku tunapoondoka wapendwa wetu pia tuwaache katika njia nzuri zaidi. Mimi nimejifunza sana katika mazishi yake aliyekuwa CEO wa Mastermind, founder CEO, ambayo ilikuwa na watu 20 peke yake. Ye mwenyewe tu na hekima yake akasema kwamba mimi najua kwamba hakika siku moja itafika na nitaondoka ulimwenguni. Hiyo siku ikifika, ningependa watu 20 tu wahudhurie mazishi yangu, ifanywe mahali fulani, kusiwe na wapiga picha, kusiwe na mambo ya chakula kuliwa pale, kusiwe na mambo fulani fulani, ifanyike, imalizike, watu warudi Nairobi na kazi iendelee na familia yangu waendelee na shughuli zao za kawaida. Na ikaenda jinsi mwenyewe alivyopanga kabisa. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amenifunza mengi sana, amenifunza mengi sana ambayo nayatafakari hadi kufikia sasa. Amekwenda Bob Collymore, yeye mwenyewe ameongea na ni habari ambazo zipo kwenye magazeti, marafiki zake wamesema kabisa kwamba kuna wakati alitafakari akasema huenda kwamba sitapoa ugonjwa huu, huenda huu ugonjwa ukanimaliza, au ukimaliza, ningependa kwamba mazishi yangu yafanyike mara moja. Ningependa kwamba iwe si mazishi ya jeneza, mwili wangu uchomwe na watu wachache tu, alafu baadaye memorial service itafanyika. It is exactly what is happening. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sio watu ambao tunawajadili, lakini sometimes you need to look and hear and see and learn and move on. Si kwamba unaona, unasikia, unajifunza, lakini bado unakwepa, hutaki kuongea, hutaki nini. Sielewi jamani, sielewi. Sielewi mkwangu kama umejifunza kitu katika haya masuala kwamba umeanza kujipanga.
Kujipanga juu ya nini?
Siku utaondoka.
Mwakideu, unajisikia wakati ambao unasema vitu kama hizi kweli?
No, it's important usisumbue watu kabisa.
Mtasumbuka, mtasumbuka, mpende msipende, mimi mtasumbuka.
No.
Na wacha nikwambie vile mtasumbuka.
Be clear, be clear, be clear, be clear.
Never, never. Hiyo ni kuita kifo, hiyo ni kuita kifo.
Asi unakita kutoka wapi? Wewe unakijua? Unajua kiko wapi kifo ndio ukite?
Kimila na udesturi wa Afrika. Kifo ni kitu ambao hufai kujiitia.
Watu unichekesha sana.
You can't call death. You can't call death. Unaenda hapa tio, hii ndio sanduku na itataka sikwa, hii ndio kaburi hapa ndio nitataka.
Yes. Kabisa, kama una shamba kabisa unasema pale nyumba yako ipo, unasema kabisa hii ndio sehemu yangu.
Hii utakufa, utakufa haraka kabla hata siku yako.
Hii ndio sehemu yangu. Afura kunda.
Sikudanganyi.
Hii kasumba ya hii ni la.
Haikubaliki kimila, kidesturi, haikubaliki mtu ajitayarishe kwa kifo. Ndio sote tutakufa, hatukatai, but you can't prepare.
What do you mean?
Hizi ni vitu ya kisungu sana.
Kama unajua.
And it's so un-African, it's uncouth, unpalatable, primitive and stone age.
What do you mean? What do you mean? What do you mean?
Hawezi kuja hapa ti sasa umeanza kujitayarishia kifo, hii ndio suti yangu, hapa ndio mtanisika, munidefaa, mtu wa picha sikuje. No, you are calling death upon yourself. Now, I want to categorically say, I want to categorically say and send a strong warning kwa mtu yoyote mwenye ameshajitayarisha kwa kifo, hautapita hii mwaka.
No. No. Kwenda tema yo mate kumbavu. Tema yo mate kwenda kabisa. Kwenda zako.
Hebu nikuulize Mwakideu, wewe ndio
What do you mean? Mbona unapenda mila wakati
unataka kupangia Mungu kazi yake? Inasemekana haujui wakati.
Ni kweli? Yes.
Biblia yenyewe wanasema haujui wakati, haujui Muda, haujui saa.
Yes. Yes. Yes.
Kifo itakuja ndio, lakini usijipange juu ya hiyo mambo.
Ndio. Hebu nikuulize, wewe umechukua insurance ya watoto wako? Najua hujachukua, maanake ni masuala ambayo yanakusumbua roho yako. Watu wengi wanajipanga kwa sababu nini? Unajipanga insurance kwa mfano ya masomo ya watoto wako, maanake unajua, na wala nakwambia kabisa, in case utafutwa kazi, in case these things happen in this world.
Hiyo unaita kufutwa kazi. Unajipanga kwa kufutwa kazi. Sasa wewe unafanya tu ufanye, unaita accident.
In case upate accident, uwe kwamba huwezi kujishughulisha. Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Hii dunia mtu inafaa aishi jinsi Mungu alivyompangia. Pale unasasikia hata Sauti Sol wengine wenyewe walisaimba, mtoto ni kama nini, anakuja na sahani yake, na sahani yake.
Nerea ile anakuja na sahani yake.
Hii maisha yako isapangwa, isapangwa. Mwakideu ama Jalas atafanya hivi, atapata accident, mguu yake atakuwa anafanya kazi. Anaposhindwa kufanya kazi, marafiki zake kama Mwakideu watamsomesea watoto wake, watoto wake watapata kazi, hivyo Mungu asapanga.
So watoto wangu niwe sijui wataishi vipi nikiwa nimeondoka. Aha. Aha, ati marafiki zake watamsomesha, mandugu zake watafanya.
Isapangwa, isapangwa.
Nani amepanga?
Mungu,
So mimi nifanye nini? Mimi sina kazi kabisa. Mimi niishi tu.
wewe ishi na mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Period.
Wewe unajua mpangilio wa Mwenyezi Mungu?
Sijui hakuna, na Biblia inasema hakuna mtu anajua mpango ya Mwenyezi Mungu.
Na mbona basi si upange yako. Kama hujui yake Mwenyezi Mungu, panga yako.
Basi kwa nini haukujisaa wewe mwenyewe? Kwa nini uko hapa? Uko hapa kwa Mwenyezi Mungu. And I'm very sad. I'm very sad. Kwa mtu unaweza kuwa ati wewe ni mgonjwa hapo, umeshaanza kupanga, umepanga sanduku yako, umepanga nini, mpaka sasa Mungu anaangalia sasa, huyu azajipanga, mimi naleta matibabu ya nini?
Kifo
Huyu ni mtu amejipanga, huyu ni mtu hata hataki kupona, huyu ni mtu ameshasema yeye anaenda. Sasa unashtukia tu Mungu anatoka pale kwa ile hospitali, anaenda kushughulikia watu wengine wenye hawajajipanga.
Israeli,
Wewe watu wako hapo wanakuomba Mwenyezi Mungu rudishia Alex nguvu, wewe umeshanunua sanduku. Ehe, ehe.
kifo ni kama ujauzito. Lazima baada ya miezi 9 mtoto atazaliwa.
Unajua
Unapomtunga mimba mkeo, jiandae kwa ajili ya mtoto anayekuja. Jiandae because this thing is coming.
hapana.
It is coming. It is in front of you. Inakuja, itafanyika. Ipange.
Mkweo inafaa bibi yako siku bibi amezaa na umeshashika mtoto hivi na ukaona huyu ni mtoto.
Ikifika itakupata namna gani?
Unajua mila ya Kiafrika hata hizi vitu inaitwa baby shower, baby wote hizi haziko kabisa. Haukubaliwi ku prepare for something you don't know. Hii yenye siku hizi unaingia kwa nyumba ya mtu, mtoto hata
Room imetengenezwa tayari.
ndio amepatana mimba jana, bibi tu ametapika asubuhi, yeye ameanza kupaka nyumba, amepaka nyumba, amenunua upande mmoja ameweka blue huku pink, kwa sababu jua hata ni kijana ama mtoto. Mwakideu, usipangie Mungu mambo yake. Can you imagine watu wako kando ya hospitali, kando ya kitanda yako, wanaomba wakikesha upone, na wewe hapa umeshajichagulia mpaka nafasi ya kusikwa. Mwenyezi Mungu anaingilia wapi katika uponyaji wako? Mambo inapangwa taratibu taratibu.
Si lazima uwe hospitali. Ukiwa sasa hivi katika afya yako na hali yako na maisha yako yanaendelea vizuri, anza kujipanga na mapema. Ukiwa na shamba mahali, sema hii shamba ni ya mtoto wangu fulani.
Oh my God.
Ukiwa na gari, sema hii gari nikiondoka namwachia huyu.
Oh my God. Oh my God.
Ukiwa na pesa kwenye benki, sema hizi pesa. Kama uko na wakili, andika will, andika hata will kabisa.
Alafu unashangaa kwa nini? Alafu unashangaa ni kwa nini mambo yako imekwama. Ni kwa sababu Mungu anapanga kukupatia maisha marefu. Wewe umeshaanza kupatia
Haujapanga. Wewe umesema Mungu ukinipa marefu nitashukuru, Mungu ukiniongezea mali nitashukuru, ila siku nitaondoka, ila siku nitaondoka, nishapanga, nataka iwe hivi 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 na hivi.
Ubaya yako unisikii. Mwakideu. Saa hizo Mungu anataka uishi mpaka 90.
Hujasema ati nataka nitoe baba. Ni sawa, ni sawa, nashukuru, ni sawa.
90. Mungu anapanga uishi mpaka 90 years. Na wewe sasa hiyo umeshaanza kugawana gawana. Okay, Mungu anashangaa.
Haujagawana.
Sasa huyu ataishi mpaka 90, atakula nini na ameshapatiana kila kitu.
Ataishi aje? Unashtukia unafika 40, pilau inakunyonga.
0700936000. Wacha nitafute msikilizaji ambaye ananisikiza na anaona kwamba na make a lot of sense hapa. Sema nami kama unanisikiliza na unaelewa what is going on hapa kwenye kivumbi, sema nasi right now.
Wacha kifo inipate palitanipata. Kama mtanishika na jambi, munishike na kitambaa. Hiyo ndio siku nimejipanga. Watoto wangu kama watateseka, kama nimeenda, wacha wateseke. Hiyo ndio.
Ai, tema hayo mate.
Lakini ati nijipangie kifo yangu, ati hapa ndio nitazikwa, hapa ndio Mwakideu, munishike na kitambaa, basi kujipanga to.
Shindwe kabisa. Yes.
Lakini hakuna siku.
Uamue kama ni cremation ama wewe utazikwa na coffin ama itakuwa.
Kwanza hiyo cremation hata usinitajie. Mimi lazima nisikwe kando ya baba yangu, na mkuje nyumbani live na ng'ombe 10 sichinjwe. Pale mtatoa hizo ng'ombe sijui.
So unaona? Andika sasa, andika chini, nataka hivyo. Nataka hivyo, andika chini sasa. Umesema na ng'ombe 10.
Siwezi.
Okay, umesema ng'ombe 10 kando ya baba pale umesema.
Hizo ni vitu za kawaida.
Hizi ni vitu umesema nyumbani. Na tuje live.
Hizo ni vitu ya kawaida.
Siandike.
Hiyo ni vitu ya kawaida. Hizo ni vitu hata niandike nisiandike.
0733 936 000.
Jaribu kulipeleka hapa Lang'ata. Gari itashika moto.
Utafanya nini?
Gari itashika moto. Hata itafika hapa ni gari itawafanyia kitu kingine hamjawahi ona nyinyi.
Utakuwa unafanya nini ukiwa umeenda huko umetulia?
Hamjawahi. Hamtaona kitu hamjawahi ona.
Hakuna.